Naomba tusimame wakati mheshimiwa mgeni rasmi anaelekea katika majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Nikutakie majukumu mema. Mpe salamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwambie vijana tuko kazini, tuko timamu. Tupigie makofi mengi Mheshimiwa Jafo, waziri mwenye dhamana ya Muungano na Mazingira.
Kwa majina naitwa Winifrida Jackson Shonde, balozi wa mazingira chini ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, lakini ni mshauri elekezi upande wa mazingira na ndo mkurugenzi wa hii taasisi inaitwa TEEMO. Kwa hiyo leo tunachokifanya ni kampeni ambazo zinaendelezwa na TEEMO katika kuhamasisha swala la mazingira, kwa sababu nchi yetu imeelekeza kwenye swala la kuzuia kupambana na hii mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunaenda kipengele kwa kipengele. Kwa hiyo kampeni ya sasa hivi inayoendelea ambayo tunaizindua leo na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais kama mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo, ni kampeni inaitwa Clean Ocean My Responsibility. Bahari safi jukumu langu. Na kwa nini tumefanyia Ramada? Na kwa nini tumeamua kuomba Ramada wawe ni watu namba moja kulianzisha hili? Ni kwa sababu ni moja ya hoteli ambazo ziko pembezoni mwa bahari. Kwa hiyo tunataka kampeni hii iende ikaanze na wale ambao wako pembezoni mwa bahari, wale wawekezaji, hoteli na watu mbalimbali. Na pia tunataka kampeni hii ionyeshe kwamba bahari haina mipaka, kwamba tunavyosema utunzaji wa bahari kuna viumbe vingi huko ndani. Kwa hiyo tunavyosema kwamba watu wote washiriki kwenye hii kampeni ni kwa sababu bahari haina mipaka. Kwa hiyo TEEMO, Tanzania Environment and Empowerment Movement, TEEMO ni NGO ambayo inaelekeza na kusapoti juhudi za serikali, lakini pia inawaunganisha taasisi mbalimbali na taasisi zote kwenye masuala ya mazingira.
Leo sisi kama baraza tumeshiriki katika zoezi hili ambalo limeandaliwa na TEEMO, ambayo hii TEEMO ni taasisi isiyo ya kiserikali inayoongozwa na Bi Winfrida Shonde. Wako wameandaa tukio hili kwa ajili ya kuhamasisha usafi wa bahari, wakiwa wanasema kwamba bahari safi wajibu wangu, kwa maana ya kwamba ni wajibu wa kila mwananchi, kwa sababu ili maendeleo yawepo, ili usalama wa mazingira uwepo, usafi wa mazingira uwepo, mazingira yahifadhiwe, ni jukumu la kila mmoja.
Kwa sababu kuungana na hawa TEEMO tumekuja na miti ambayo tutakuja kuonyesha katika maeneo haya ambayo inafaa kwa ajili ya upandaji na uendelezaji wa fukwe. Miti miongoni mwake kuna miti ambayo ni kashwalina ambayo tumekuja nayo, mtaona baadaye. Kuna miti ambayo inakaa moja kwa moja fukweni ambayo ni mikoko pamoja na Na nyasi bahari au nyasi ziwa, nyasi bahari. Kwa hiyo hivi vyote vikitunzwa vinaweza kutunza mazingira na maisha ya baharini.
Kikubwa tunaomba ushirikiano kwa jamii pamoja na kampuni mbalimbali ambazo ziko katika ukanda wa beach kufanya hili jambo kuwa mwendelezo, kwa sababu kama tutafanya kila mara, ina maana wakati wote mazingira ya beach yatakuwa ni masafi na wageni watavutiwa zaidi kuja Tanzania na kwenye hizi hoteli zetu.
Ni initiative nzuri na ni juhudi nzuri sana. Sisi kama wilaya tunajipanga ile kukutana na wamiliki wa hoteli zote ambazo kwenye fukwe hizi, tuzungumze, tuyajenge, tuwe namna bora kuhakikisha kwamba fukwe zetu zinakuwa safi, yani ziwe safi kama kule Pattaya kule, sio au Thailand au California au Brazil, sababu ubora ni ule ule, hakuna utofauti. Kila tofauti ni kwamba wenzetu wamefanya branding kubwa, lakini mchanga ni ule ule, bahari ndio hii. Kwa hiyo tufurahie vya kwetu, na pakiwa pasafi tutaona utofauti wake. Angalia pale Mbeya Ramada Hotel, ukija pale ukapiga mipicha huwezi kuamini kama hapa tuko Tanzania, sio? Lakini Tanzania ni Tanzania. Tofauti ni kwamba beach za wenzetu ni safi. Kwa wito wangu kwa wana Kinondoni, hakuna mtu atatoka sehemu ambayo haijulikani akaja akafanya usafi kwenye maeneo yetu. Lazima sisi wenyewe kama wadau tuone kwamba tuna wajibu wa usafi katika maeneo yetu.
Mazingira yangu, Tanzania yangu naipenda daima. Bado sauti haitoshi, turudie. Unaanza na mazingira, unamaliza na Tanzania kwamba unaipenda.
Kwanza nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya, lakini yeye ikiwa mwana mazingira namba moja. Na kumbukeni kwamba jana tulikuwa na sherehe za Sabasaba. Sasa leo ni siku ya tarehe 8. Nishukuru sana taasisi ya TEEMO ambayo kwa kushirikiana na wadau wa Ramada na wilaya yetu ya Kinondoni, ofisi ya mkuu wa wilaya, kuandaa tukio hili la usafi. Tukumbuke mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 nilipokuwa katika siku ya mazingira duniani, tuliweza kutoa zawadi kwa mikoa na maeneo mbalimbali. Tukumbuke mkoa wa Morogoro ulikuwa kinara katika upandaji wa miti. Mkoa wa Iringa, Njombe na Katavi ilikuwa kinara katika uhifadhi. Lakini mkoa wa Dar es Salaam ulijipambanua, ulikuwa kinara na kupata tuzo maalumu katika ajenda ya usafi. Leo hii inadhihirisha rasmi kwamba Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake kupata tuzo ya usafi sio kama walibahatisha, ni kitu ambacho wanakifanyia kazi. Na mimi leo wamenialika kupitia taasisi ya TEEMO kuja hapa katika kushiriki zoezi la usafi. Kwa kweli nimefarijika sana. Ukiangalia viroba vya uchafu vilivyokusanya ni ishara tosha kwamba ajenda ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kusema kupitia Royal Tour kuwaita watalii wengi, hii sasa inaashiria kwamba tunaenda kulifanikisha jambo hilo vizuri zaidi, kwa sababu fukwe zetu zitakuwa safi na wageni wakija watadhihirisha kwamba Tanzania tumejipanga. Kwa hiyo binafsi mimi nikiwa waziri wa mazingira nimefarijika sana na zoezi la usafi linaloendelea, na niwaombe wakazi wengine wa Dar es Salaam na maeneo mengine waendeleze katika ajenda hii ya usafi, kwa sababu tukifanya hivi ndio tunaofanya jiji letu la Dar es Salaam, mkoa wetu wa Dar es Salaam na maeneo mengine yawe sehemu kivutio kwa wageni mbalimbali, lakini hali kadhalika hata sisi wenyewe tunapokuja kupumzika katika siku za weekend. Nishukuru sana taasisi binafsi. Kwa mfano hapa tuko na taasisi ya TEEMO chini ya balozi wetu Winnie Freda, ambao wakifanya kazi kubwa na kushirikiana na Ramada. Hii jambo hili ni jambo tuwaombe wengine waige mfano huu mzuri. Tukifanya hivi tutahakikisha nchi yetu inakuwa safi na kuwa kivutio kwa wageni mbalimbali na sisi wenyewe.